The playlist.
Januari 13, no, ilikuwa Januari 9 na again tena Januari 11 na Januari 16. Hizi ni siku tofauti zinapishana, na kuna zingine tena tarehe tofauti zinapishana, lakini una post picha kwenye Instagram Januari 9, Januari 11 na Januari 16 kwa nyakati tofauti kwa kuandika caption moja tu ambayo inasema "stay present." Ina maana gani?
Okay, so kwa miaka kama miwili nimekuwa ninajaribu kufocus sana kwenye kuwa better. Kuwa a better person, physically, spiritually, financially. Na katika spirituality yangu naamini kwamba huwa tunafanya kila kitu ili tusiwe present. As in we are easily bored sisi kama binadamu. That's why we are always on our phones. Kama umegundua, yani wewe ukikaa dakika 10 hujashika simu yako unaona kama vile dunia inakaribia kuisha.
Kabisa.
Na tumekuwa slaves kwa kufikiria yanayokuja au kujutia yanayopita.
Yaliyopita.
Pita ya.
But tunasahau kwamba hakuna maisha yanayokuja na hakuna maisha yaliyopita. Yaliyo maisha ni now. And this is life. 5 minutes zilizopita, that's history, but this is life. So hiyo ni reminder kwangu spiritually kwamba you should always be present. Na I think, imagine tunafanya kila kitu ili to escape hii present moment kwa sababu hatujajifunza kuwa comfortable na emotions zetu. Kuwa bored is a human emotion. It's okay to be bored. Unaweza ukakaa ukawa bored, it's okay. Lakini tuna hiyo tabia sana and it's really bad kwa sababu wazungu wanaita chasing a high. You're always chasing a high. Yani there's always something lazima ufanye ili ujisikie kwamba oh okay, lakini you can't sit and be present.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. I like that. Hapo hapo kwenye ulipozungumzia spiritually and stuff like that, kuwa comfortable wewe mwenyewe ni kitu ya kizazi sana. Uliwahi kutoa ngoma inaitwa Free Soul, moja kati ya ngoma ya kizazi sana na inakaa katika hiyo mambo ya spiritual and stuff like that.
No.
Mwana FA jana alipost na akasema kama hautakuwa makini na hii dunia unaweza jikuta unafanya kisasi ndo kazi yako ya siku zote. Come get a hug, kama akawa anataka kutoa hug even stuff like that. Post kama hii ukikutana nayo, comment yako itakuwa nini?
You know what? Kila hii na mimi pia nimeigundua. Kuna watu ambao siku zote wanasema wana tatizo kwa kila solution. There are people who have a problem for every solution. Why? Kuna ukikiangalia kitu unachagua mwenyewe jinsi ya kukiangalia. Unaweza ukakichukulia vibaya, unaweza ukakichukulia vizuri. Kama kuna mtu anaweza kaiangalia hiyo post ana beef na FA, anaweza akasema okay, huyu amenipiga kijembe. But if wewe umejitrain akili yako kuwa positive na kuchukua kila kitu kama a good thing, hiyo ni jambo kubwa sana. Mwaka huu tumepoteza watu wengi sana toka mwanzo wa mwaka. And for mimi lesson niliyoipata ni kwamba moja, life is so short.
Definitely.
Yani ni mafupi sana, and then unaweza ukachukua energy yako nyingi kufocus kwenye negative emotions. Na mimi I try to be very spiritual, eh? Na naamini kwamba kuna positive emotions na kuna negative emotions. Sijui wivu, chuki, hasira ni negative emotion. Na scientifically proven kabisa kwamba hizi emotions hata wewe mwenyewe ukizihisi ni harmful kwako mwenyewe. So life is too short kufocus kwenye negative side. Ukiangalia hiyo post ya FA, kama unataka kuiona vibaya unaweza ukaiona vibaya. But kama unataka kuiona vizuri, it means let go, let go of the negative, focus on the positive.
Oh yeah.
Yeah.
Nice.
No maana FA anasema come get a hug.
Yeah, go get it. I need a hug, by the way.
Oh yeah. You'll go get one, huh?
Umemention hapa
Oh yeah.
I need a hug.
umemention kupata mtoto na ngoma yako ya Baby seems like inamzungumzia mtoto ambaye yuko tumboni ametoka na nini.
Yeah. Yes.
Kuna story yoyote behind kwenye story yako ya kupata mtoto? That's why idea ya ngoma kama hii ikaja.
So okay, album yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Nyakati, ilikuwa na nyimbo 12. Na since then tumetoa single kadhaa including hiyo na Wakazi Dakika Moja, Tabibu na Mwasiti, Hello na Mawasama. Lakini nyimbo zote hizo nimekuwa ninaandika mwenyewe. And as an artist, I think unafika mahali unaona kwamba I need something different. Inabidi ukue, inabidi uexperiment, la sivyo utakuwa you do the same thing over and over. So nilivyoanza kutengeneza hii project inayokuja, nilijiambia nitafanya kila kitu ambacho siko comfortable kufanya.
Yes, yani sitaki niwe comfortable kwa sababu anasemaje, hakuna kukua kwenye comfort zone. There's no growth in comfort zone.
Comfort zone.
If you're doing something na kila siku unaona you're comfortable tu, ina maana you're not doing something right, yeah?
Definitely.
Yeah.
So nikasema kwenye project hii nitamwachia mtu aniandikie angalau hata wimbo mmoja. Na story ya huu wimbo ni wimbo ambao una mama mjamzito anamuimbia mtoto wake ambaye anamtarajia, akimwambia kwamba ninakupenda, ninajiandaa kupokea, naelewa kwamba hili ni jukumu kubwa kulea binadamu and I'm ready for you.
Okay.
Na huu wimbo is very special kwa sababu aliyouandika ni mkaka.
Oh yeah.
Okay.
It's a guy aliyouandika and he's a very good friend of mine, anaitwa Wine Jones Kinye.
Oh yeah.
Na Kinye amewaandikia a couple of artists including Ben Paul. I think alimwandikia Pete and something else hapo katikati.
Oh yeah.
Now Kinye aliandika huu wimbo wakati mke wake akiwa mjamzito.
Oh yeah.
When his because he was like, kuna nyimbo za birthday, kuna nyimbo za msiba, kuna nyimbo za furaha, but there's not ya Kiswahili.
Okay.
Hakuna ule wimbo ambao unasema, as mama kijacho, nyimbo ya mama, kina mama kijacho. So akaona kwamba this is a gift kwa mke wake alipokuwa mjamzito.
Ya kizazi kabisa.
Akaniomba mimi ni uimbe, akanitumia. But the problem is sikuwa tayari. Kwa sababu alinitumia wimbo zamani kidogo, but sikuwa tayari.
Okay.
Sikuwa mama bado.
Oh yeah.
I think baada ya kupata mtoto una emotion unayohisia kwenye ule wimbo ni kwa sababu I've been there. I know exactly.
That's why ukaweka hizo ma feelings.
Yani unajua wewe ushawahi kupigwa teke tumboni. Yani it's you know, it's not, sio kitu kidogo. I think now ilikuwa ni muda mzuri wa kufanya wimbo kwa sababu nimemature enough kuweka, kujua ile hisia na kuiweka kwenye huu wimbo. Yeah.
No.
So uliandikwa na somebody else, but mimi nimefanya kitu jukumu ya kuiwasilisha kwenu.
Nice.
Yeah.
Sawa. I will delete all the why so serious comment. Hii ni caption yako ilikuwa ya Februari 12 na ulikuwa umeshare picha pia hivyo hivyo, sura kama iko serious kidogo, na hizi ni zile comment ambazo zinakukata watu wanapokuwa wanakuambia kama uko serious sana na wakasema utazifuta zote.
Yeah. So yeah, let me tell you this. Social media bwana ni kitu kizuri sana na kitu kibaya sana. Na mimi ninaomba Mungu mwanangu by the time namruhusu aende social media, the one thing nitakachomfundisha ni kwamba kwanza social media ni mkusanyiko wa highlights. The best of the best kinachotokea kwenye maisha ya mtu ndo kinaenda social media. It's very few times unaenda kushare something bad, you know?
Something is inspirational.
Umeamka, like mimi nimeamka sijapaka hata uwanja, Omi, imagine ni ti, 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 ti,
You don't do that. Watu hawaposti ugali, eh?
I do that, by the way, I do that. Mimi I'm very hii makeup napakaga tu nikiendaga kwenye interview. The rest of the time utanikuta without makeup.
So watu hawaposti ugali, wanapost burger.
But you know, that's what I'm saying.
Yeah.
Social media ni highlight. Ni highlight. It's all the good things that kwenye. Mimi nimetoka hapo jana, nimegongwa na boda boda. Nimehangaika barabarani na nini, alafu nikafika kwenye interview. Nikapiga picha tap. Nimependeza, yani niko fresh, niko clean, na nikaweka social media. That's what you get to see. You don't see the behind the scene work, you know.
Yeah.
Lakini sasa kinachotuponza kuhusu social media ni kwamba tumefika mahali tunahisi social media ni maisha halisi.
Kabisa.
It's like real life. Na hapo ndo tunapokosea. And I've seen this. Nimeona sana recently tumepoteza watu kwenye industry na ikafika mahali it was like a game ya okay, nani anaonyesha kwamba amepata huzuni zaidi kwenye social media, you know? And for me I felt ilikuwa sometimes social media inasahau kwamba kuna maisha halisi, kuna watu ambao kweli wameumizwa na kila kitu, they are really grieving. Na grief ni kitu private sana, yani huzuni ni kitu very private, yani you know, sio kitu ambacho kama kweli mtu una huzuni, I don't think hata una muda wa kuanza
I like that. I like that.
Kabisa.
kunani. Unajua sometimes tuna support, tunasema you know what, I feel bad.
Peleka social.
Mimi kuna watu wakifariki I post them. Nasema you know what, hii imenigusa, I'm posting na nani. But the problem is umefika mahali social media imekuwa like kipimo cha maisha halisi, which is not true. So when nilipopost hiyo picha I was like, you know what, guys, look, this picture looks good. Me, I look good. Nimedamshi. So
Ila kifesi kidogo.
japokuwa sijacheka, it doesn't mean I'm sad. Yani it doesn't mean kwamba niko serious. It just means it's a good picture nimeshare. Amna zaidi, you know?
Uko serious sana.
It's not that serious. Ni social media, yeah?
Oh yeah. Sawa, Februari 1 ulipost picha again kwenye Instagram na caption yako iliyokuwa, kabla sijaelezea hiyo picha ikoje, caption yako ilikuwa inasema I know you are bad but are you Siti Binti Saad bad?
Ah, yeah.
Unauliza swali. Ukaweka hashtag the mother. Picha kwa nyuma upo wewe, kwa mbele picha ambayo iko katika ukuta imening'inizwa ni picha ya Siti Binti Saad, the mother of Taarab.
Been sad, yeah. Yes.
Ni kama vile kwa kuirahisisha kwamba najua we ni mkali, lakini we ni mkali kama Siti Binti Saad. Ulikuwa na address kwa nani?
So nilipata mwaka huu mwanzoni, actually toka mwaka jana nilipata opportunity ya kufundisha kwenye chuo cha mziki kinaitwa DCMA, kiko Zanzibar, na wao ni wanaitwa Dhow Country Music Academy.
Oh yeah.
Wao wanafundisha muziki wa taarab. So ni chuo kiko pale, ukishuka tu pale nani kwenye boti, sio mbali, like 2 minutes unakuwa umefika chuoni. Na wao wanachojaribu kufanya, wanajaribu kutoa elimu ya traditional taarab music, kwa sababu tumekuwa whitewashed sana, tumekuwa wazungu sana. So wamejaribu kutafuta njia ya kukeep ile tradition ya nchi za mwambao kwa kufundisha huo muziki wa taarab.
Keep it local.
So wana historia ya watu ambao walifanya taarab ile ya asili, na wanajaribu kuwaenzi kwa njia tofauti tofauti. So for the first time nikasoma story ya Siti bin Saad. Of course nilikuwa najua kwamba kulikuwa kuna mama ambaye alikuwa anaitwa Taarab, she was bad, yani kabla hata ya Bibi Kidude kulikuwa kuna Siti bin Saad, alifanya mambo makubwa, alizunguka duniani, alifanya vitu vikubwa sana. So yani alikuwa celebrity kipindi hicho, hata concept ya celebrity haipo. And nikaona kwamba ni share kitu kama hiyo. It was just a joke, by the way, because I feel like sisi kwa tukiachana na Bongo Flava, sidhani kama tunajua historia ya miziki yetu kivile.
Oh yeah.
Yani, mimi wengine I think kuanzia Juma Nature kuja mbele ndo wanajua. Before that inakuwa ni ngumu sana kupata hiyo history. So I thought it was something nice to share kwa sababu nilisoma story yake and I thought, wow, this is really nice.
I like that.
Tuna tradition, tuna mizizi ya muziki ambayo imeanzia mbali before now, before what we are doing now.
Oh yeah. Yeah.
Yeah.
I like that. So powerful. 7 days ago ulipost picha upo headquarters za WCB na ukaandika kwamba this is how big this year be looking. Hivi ndivyo ambavyo mwaka 2019 utakavyokuwa mkubwa kiasi hicho. Comments nyingi na mitazamo ya watu wengi ni kama unaenda kupain au umepain, umedondoka mkataba, umepain wino na WCB, kwa sababu before that Diamond alikuwa amepost kwamba alikuwa ametease kwamba kuna msanii wa kike atasainiwa WCB. Sasa watu wakaconnect, kumbe ndo Grace.
Oh no, okay.
Huu mwaka wake unakuwa mwaka mkubwa sana. The caption and the picture ziliongea zaidi.
Oh, okay. Kwanza kabisa ningependa kusema kuanzia leo nitaanza kupiga picha nzuri za Instagram kwa sababu Ommy is serious with his job. The second thing, hiyo picha nilienda, nilikuwa nafanya, tunafanya media tour since last week, tulikuwa tumetoa wimbo, tunazunguka media zote. So nilipofika WCB nikakuta, it was my first time by the way, nilikuwa sijawahi kufika. I really love the setup. Nadhani wamefanya kazi kubwa sana, wame invest sana, and for me it's a good sign kwamba we are growing. Tumefika mahali we're not just artists, we are more than artists, huh? And I'm very happy with, I'm proud na the work ambao wanafanya Diamond na WCB. But mimi point ya ile, I just loved ile setup, ni kama ukiona the picture nimetokea mdogo and then the building is huge, and that's how I feel.
Yeah. Yeah.
I feel like mimi ni mdogo but my year is going to be big. Yeah, I'm not signing na WCB. I love them, najua they're very good na the way wanavyofanya kazi, lakini bado sijapata hiyo opportunity. You never know though.
Yeah.
Yeah, it's not me, sio mimi jamani.
If you can paint a picture though, unauonaje huu mwaka?
You know what? I'll be very honest with you. Miaka kama minne mitano, I've been doing so much. Nimekuwa nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki. And then mwaka huu ulivyoanza, I just, tulivyopoteza watu wachache in the industry, I realized, yo, life is funny, yeah? Yani like that you're gone. Unaweza ukawa na mipango yako mingi, nitafanya mwakani, nitafanya kesho kutwa, nitafanya nini, and you unaishia kupoteza muda. I can be dead tomorrow. Yani naweza nikatoka hapa and then hatuonani tena. And for me that was a wake up call. Kusema kwamba time haikusubiri wewe, a time haisubiri that mazingira yawe perfect, au time haisubiri mpaka ufikie labda uwe na.
Oh yeah, wake up call.
Mimi tatizo langu moja, ninapenda vitu viwe, yani kila kitu kiende vile ninavyopanga mimi. As in, kama kitu hakijakaa sawa, I can't move forward. Yeah? Na nikaona kwamba mimi ndo mwenyewe mtu ambaye ninasimama, I am standing in my own way. I just need to make a decision kwamba mimi I'm an artist, I want to do art. Sitaki kufanya kitu kingine chochote. And that's how I see this year. This year for me is the year ambao nime recommit kwenye kitu ambacho I think Mungu ndo aliniumba kufanya.
Oh yeah.
Being an artist.
Oh yeah.
Yeah, that's why kwa mimi naona ni mwaka mkubwa sana kwangu because I'm doing my purpose. I'm living my purpose.
I like that.
Yeah.
Unaenda Sauti za Busara, unakutana na watu wengi ambao wengine ni sio tu promoters, wengine ni video directors, wengine ni movie directors na wadau wakubwa sana. I've been there so many times na nimeona the way ambavyo inafanyika. Neka ametokea katika movies kadhaa, amefanya soundtrack na uwezo wa Neka pia ni mkubwa, lakini pia wewe una uwezo huo.
Yeah.
Mimi nakuona pale una uwezo mkubwa sana wa live vocal delivery and stuff like that. Zishawahi kutokea deals zozote zile kuingiza vocal kama kufanya soundtrack kwenye movies?
So bado haijawahi kutokea, but actually kuna imewahi kutokea, kuna mtu ashai kuniomba atumie muziki wangu, actually Nyakati, kwenye wimbo, kwenye movie yake, lakini yeah, we think alike.
Oh yeah. Oh, so we think alike.
And I love Nneka, by the way. Nneka is really, she's an amazing artist. The issue ni kwamba zile the first album sina 100% copyright kwa sababu nilifanya na under my record label ya enzi zile.
Oh.
So na pia watu wenyewe pia, yani two sides. Moja, the issue ya copyright bado is still sio, sina 100% owner wa that, lakini pia wao wenyewe sikuona kama vile wana deal nzuri sana ambayo ingeweza kufanya something ya, ingeweza kuleta mabadiliko ya mimi kuanza kufuata process nzima ya kufuatilia mambo ya copyright, kuwapa, the benefit was not that big. Yeah.
Oh yeah.
But I feel like kwa project zinazokuja, kwenye hii project mpya tunayofanya, we can do that kwa sababu I own 100% ya my copyright this point.
Oh yeah, now yeah.
Yeah, now I own, yani everything unaisikia is 100% my content. Yeah.
I like that.
Yeah.
Congratulations by the way.
Thank you.
Kwenye page yako ya Instagram, kwa nyakati tofauti katika page zako, I mean katika posti zako, rangi hizi mbili zinajirudia sana.
Yeah.
Nyeupe na nyekundu zinajirudia sana. Ndo rangi zako pendwa, ndo your favorite color, na zina sababu gani kujirudia sana?
Actually, this is funny. So I don't know, mimi I'm a bit weird, eh? Na mambo yangu fulani hivi ya ajabu ajabu. So mwaka huu nilivyoanza mwaka wanasema zile new year resolutions, right? So mimi nikawa najaribu kuweka resolution ya mwaka mpya. Nikasema, you know what, every year huwaga nachagua eneo fulani la maisha yangu that I want to work on. Nataka niji Yeah, no, actually zinatimia.
Na mara nyingi waga hazitimii hizo.
Sema nimegundua huwaga hatuko, unafanya ile miezi miwili ya kwanza and then unaacha. That's the problem. Hatuko consistent kwenye mambo yetu.
Yeah.
So ni mwaka huu nilisema nataka ni focus on freedom. I want to ku cultivate ile culture ya freedom. And by freedom ni nini? Freedom ni kuweza kufanya unachotaka kufanya wakati unaotaka kufanya na jinsi unachotaka kufanya without ile fear ya kwamba ninaweza nikafeli, naweza nika, watu wasipende ninachotaka kufanya, naweza nikakwama sehemu. Just like doing what you want to do, what you need to do bila fear. Now nikachagua rangi ambayo ukienda ukijaribu spiritually, ukijaribu kuangalia inaendana nini na freedom, inaendana ipi rangi inaendana na freedom? Apparently ni rangi ya blue, ya light blue.
Oh yeah.
So kama unaangaliaga Instagram stories zangu, ziliwaga naandika kwenye rangi ya blue. Last year nilikuwa naandika ya kwenye rangi ya orange kwa sababu I was working on something different. So mimi na focus on blue, lakini nyie mmeona red. I don't even know your white na red imetoka wapi kwa kweli. I'm telling you, yani sasa hivi ndio nifanya niende nikaangalie.
Utaiangalia tena.
But to be honest, my color this year is blue, and blue is freedom.
I like that. I like that. Watu pia sometimes wana connect majina yenu kufanana na Flaviana Matata. Mna undugu?
Sidhani kama nimewahi kwenda kwenye interview bila mtu kuniuliza hili swali. And I don't know, Flavian anasema kila siku, mimi nasema kila siku, but for some reason I think maybe watu wanataka tuwe ndugu. The problem is mi ni mfupi sana, so I don't think that's gonna work. Seriously, yani naonekana mkubwa kwenye picha na kwenye video, but ukinikuta mi ni mfupi. No, so Flavian na mimi we are, hatuko related, sio ndugu, but I really respect her and I respect her hustle, so she's my sister in spirit.
I like that.
Na you never know, maybe watoto nao wanaweza wakawa mamodo huko, so nitatumia hili jina la Flavian at some point.
Oh yeah, I like that. Sawa, fanya kama una bless ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Oh, well, kwanza kabisa yo, asante sana. Nimekuwa nafanya mziki for almost 10 years now. Yani it's a long time. Mmenipa hicho kibali and I appreciate sana. And I feel like mmenimiss sana na mnanidai vitu vingi sana. So this year natoa EP ya nyimbo 5 ambao huu
I like that.
Nice.
wimbo Baby ni wimbo ambao unatoka kwenye hiyo EP. EP inatoka mwezi wa 5.
I like that.
So please enjoy. Wimbo unaitwa Baby, ni wimbo ambao unaelezea tu ile hisia ambayo mama anayo akiwa anamtegemea mtoto wake. Enjoy it. Thank you very much.
Wish you all the best.
Asante.
Anytime guys, mimi ni the MVP, half man half amazing Lil Ommy, nilikuwa nipo na Army Girl, DJ D Slash 1 and 2, tumepiga mastori kibao na Grace Matata right here. Unaweza kaenda YouTube pia ukaitazama video ya ngoma yake mpya Baby. Unaweza ukaingia lilommy.com, Lil Ommy app ukipakua kwenye Google Play unaweza ukacheki video yake na kusikiliza ngoma yake na zingine kibao. So signing out, shout out kwa DJ D Slash, shout out kwa Tony 16, Temi Dio, Lama Love, J Ree, Pizzo kwenye kamera, Allen Donald the producer, Nick Mills. Asante pia kwa kila mtu ambaye alisikiliza show kuanzia time ile mpaka time hii hapa, ya.
The playlist.